Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Wengi tunamfahamu vizuri kabisa Ibraah wa Konde Gang, ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni moja kati ya watu wenye majina makubwa zaidi Konde Gang, lakini pia ndo first born wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang, ambayo ni record label iliyoko chini ya Harmonize, lakini akiwa na mamaneja tofauti tofauti. Sasa katangaza kuja na bonge moja la kitu ambacho kimezua maswali mengi sana kwamba ina maana Ibraah anaenda kusimamisha mji peke yake. Unajua imekuwa surprise kubwa sana, lakini kumbe kuna kitu ambacho kinampa nguvu zaidi Ibraah wa Konde Gang. Inafahamika kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na hekima kubwa sana kwa sasa ya kimuziki, lakini pia wameshakuwa na fan base kubwa kabisa kwenye upande wake wa muziki. Ibraah mwenyewe ni moja kati ya watu ambao tuende mbele turudi nyuma, tayari ameshakuwa na fan base yake ya kutosha, kama ambavyo alieleza hata Harmonize katika issue moja hivi ambayo tuende mbele turudi nyuma, alikuwa anajaribu kudhihirisha uhalisia na uwazi wa ukubwa wa record label yake ambayo kwa sasa anaamini inafanya vizuri sana. Ibraah aliingia kwenye sintofahamu hivi karibuni mara baada ya kupiga na viewers 300,000 ndani ya dakika 23 kama sikosei, kitu ambacho wengi walikuwa wanasema ni ngumu kuwezekana na stuff kama hizo. Baadaye akaja akaipiku hiyo record ambayo alikuja kuifunika ni bwana Harmonize mwenyewe. Sasa katangaza ujio wa jambo kubwa sana ambalo Konde Gang nzima wanaenda kulisupport. Nadhani wengi tunafahamu kwamba katangaza ujio wa show yake ambayo atakuwa ni yeye mwenyewe. Itafanyika wapi, lini na ni kwa nini ameamua kutangaza kufanya show peke yake? Ana ukubwa huo. Tuungane sambamba katika hii video, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, ila usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi. Anyway, kama nilivyokujulisha ndugu mpenzi mtazamaji, Ibraah wengi tunamfahamu fika kwamba ni moja kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa, yes, na wana nafasi kubwa kabisa pale Konde Music Worldwide, lakini pia katika industry nzima ya muziki wa Bongo Flava. Sasa ukipita katika ukurasa wake wa Instagram ameweka posta moja ambayo inaonyesha kuna picha yake na amesema Chinga Night at Dar Live Eid Mosque, kiingilio shilingi 10,000 tu, ambayo anasema ni kuanzia saa 2 mpaka baadaye sana. Usijaribu kumisi hii show, itakuwa ni bonge moja la show. Sasa mwisho kwenye caption akawa ameandika maneno yafuatayo, amesema Dar es Salaam, asante kwa mapokezi mazuri ya kazi zangu kila liitwapo leo. Ninayo furaha kubwa sana kuwajulisha kwamba Idi Mosi nitakuwa live ndani ya Dar Live Mbagala, Dar es Salaam. Nikukaribishe wewe mkazi wa Dar es Salaam na maeneo yote ya karibu kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu. Mwambie rafiki, jirani na kila mmoja kuwa Chinga atakuwepo Dar Live Idi Mosi. Akaweka hashtag Chinga Night, hashtag Dar Live, hashtag Chinga. So hii imekuwa ni tafsiri ya wazi kabisa kwamba Mwamba anaenda kutangaza na kusimama kwamba yeye ni moja kwa moja ni moja kati ya watu ambao wataenda kufanya hivyo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuja kutuchekesha wengi ni comment ya DJ7 Worldwide ambaye anasema ndio utamvisha pete Odemba. Ibraah akacheka kinoma kwa sababu wengi tunafahamu kinachoendelea kati ya Ibraah na malkia huyo wa mitindo ambaye ni raia wa Kitanzania mkongwe kabisa kwenye mitindo mwenye umri wa miaka 40, lakini amekuwa akizungumza wazi kabisa ni kwa namna gani amekufa ameoza kwa penzi la Ibraah. So imewekwa wazi kwamba tayari Mwamba atafanya hiyo show Dar Live. Sasa kitu ambacho wengi tunajiuliza ni kwamba je, Ibraah atasimamisha hiyo show peke yake au kutakuwa na support ambayo kwa namna moja ama nyingine ataipata kutoka kwa Konde FC? Na miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize amekuwa akisisitiza zaidi kwamba kitu kinachowapa wao nguvu zaidi ya kusonga mbele Kitu ambacho kinachowafanya wazidi kupambana na kuwa bonge moja la gang, wawe sehemu ya burudani kubwa, iwe sehemu ya Watanzania, ni kwa sababu wanajali na wanasema wanaaminika katika mtaa. Japo kulikuwa na story nyingi sana ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii, wao wakizungumziwa juu ya issue yao ya kununua views na stuff kama hizo, lakini Harmonize amekuwa akipinga kwamba watu wanazungumza hayo kwa sababu hawawezi kuamini kitu chochote kutoka kwa mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ametokea mtaani. Sasa sambamba na hilo, miongoni mwa vitu ambavyo wao wamekuwa wakivizungumzia kwa ukaribu zaidi ni kwamba mtaa umewaelewa na ndio maana wanaenda kuwakilisha mtaa huko huko Dar Live Mbagala. Of course katika show ya Ibra lazima nafahamu tunatarajia miongoni mwa watu ambao hatuwezi kuwakosa ni wale Kill, lakini pia hatuwezi kumkosa Chid na hatuwezi kukosa familia nzima ya Konde Music Worldwide akiwemo na Anjella mwenyewe. Na kitu kingine ambacho ni cha furaha zaidi ama kitu kizuri zaidi ni kwamba tayari hawa watu wameshaanza kutangaza show zao tofauti tofauti. Iwe kwa Harmonize tayari amesema atakuwepo Kenya ambako tafsiri ya show yake imejieleza, ratiba nzima ameshaitangaza, na tayari anafanya mpango wa kwenda kuiwakilisha Tanzania maeneo hayo. Lakini tukirudi katika hali ya kawaida, kwa namna ambavyo uzito wa Ibra, watu tunavyomfahamu Ibra, je, unadhani ni rahisi kwa Ibra kwenda kufanya show akiwa peke yake? Na je, una haki ya kwamba una hakika kwamba Mwamba anaweza akasimamisha show mwenyewe na akafanikiwa kutusua kadri vile watu ambavyo wanatarajia? Maana miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinatarajiwa katika hiyo show ni kuwa na mafanikio makubwa zaidi ya kimapokezi, lakini pia watu kuwa ni wengi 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 kupita kawaida, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, Ibra na Konde Music Worldwide kwa ujumla ni miongoni mwa watu ambao wana nafasi kubwa sana kwenye hiyo record label yao, lakini pia ni watu ambao wana issue kubwa sana katika kuifanya Konde Music Worldwide iende mbali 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 zaidi. So mimi na wewe nadhani tunatakiwa kusubiri show itakavyokuwa, lakini pia itakavyoachiwa. Ikumbukwe tu kwamba Miriam Odemba naye tayari yuko safarini kushuka nchini Tanzania moja kwa moja kwa ajili ya kumpokea ama kumkaribia ama kuungana na Ibra ambaye kwa namna moja ama nyingine anampenda kupita kawaida. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapa nami nitapita nayo moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza maandishi ambayo yapo katika mwisho wa kila video, ambayo ukigusa tu itakuja kuletea, itakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram account yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, with you everywhere.